Yes bana, msanii Mbosso ameweza kutoa shukrani kwa uongozi wa klabu ya Simba Sport Club kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mbosso ameweza kushare ujumbe mfupi ambao ni wa shukrani juu ya kile ambacho kiliweza kutokea katika tamasha la Simba Day siku ya tarehe 10 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Sasa Mbosso kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika maneno haya, anasema: barua kwa uongozi na mashabiki wa Simba Sport Club. Asanteni sana kwa kuniamini na kwa kunipa nafasi hii adhimu ambayo mngeweza kumpa mtu yoyote mumtakaye, na badala yake mkanichagua mimi kuwa headliner wa tamasha hili kubwa la kihistoria Simba Day. Kwangu mimi ni tamasha langu kubwa la kwanza kuwahi kulifanya la uwanjani linalohusiana na mpira wa miguu katika maisha yangu ya mziki. Ndo maana nilichagua kufanya kila lililo ndani ya uwezo wangu ili kuhakikisha nawapa furaha mashabiki na wadau wa Simba Sport Club. Ndo maana kwangu halikuwa tu tamasha, bali niliona kama platform ya kuonyesha sehemu ya vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia na pengine hamkuwahi kuviona hapo awali, mfano kuigiza kwa uhalisia wa daraja la juu, kuimba na wengine ambavyo na vingine ambavyo viliwavutia. Almanusura nitoe uhai kwenye kuandaa furaha kwa wanasimba. Siwezi kusema ni kiasi gani cha pesa nimetumia kwenye hili, ila fahamu kila nilichofanya ni kwa sababu ya mapenzi yangu makubwa na klabu yangu hii pendwa ya Simba Sport Club. Nina imani mlifurahi sana, na kama kuna sehemu nilikosea au palikuwa na mapungufu, naomba mnisamehe, sababu mimi ni mwanadamu, siwezi fanya vyote kwa ukamilifu. Alimaliza hivyo Mbosso Khan. Je, una chochote cha kutuambia? Upande wa comment upo wazi, hebu tuambie mambo yakoje yakoje hapo. Mbosso Khan kuna sehemu aliteleza kidogo, parekebishwe kidogo, au vipi? Sawa. Hii ni Talent Media, mimi ni Ali Swaleh Mchana. Bye bye.